Mambo ni vipi watu wangu wa nguvu? I hope mko poa kabisa. Leo tunaanzia kwenye uwanja wa kifo, yani Death Arena. Tunamwona mfalme mwenye chungu cha ajabu, kila akiingiza mkono kwenye chungu hicho linaibuka joka kubwa la ajabu lenye vichwa vya kutosha, ambapo kila mpambanaji anabidi apambane kufa kupona ili kuokoa nafsi yake kwenye uwanja huo. Kuna story gani hapa? Karibu nisikize kwa makini ili ukapate kujua movie hii ni ipi na inahusiana na nini. Ni mimi wako Mr. Movie, Zela Burudani. Tunaanzia kwenye falme moja iitwayo Mon Kingdom, ambapo mfalme wa falme hiyo alibahatika kupata watoto wawili wa kiume, mmoja kwa jina la Tadius ambaye ni firstborn na mwingine ni Fabius ambaye ni lastborn. Tadius ni prince ambaye hajiwezi kwa chochote kile, wewe mwambie masuala ya wanawake na kupati tu. Ila Fabius ambaye ni mdogo, yeye ni mmoja kati ya mashujaa wakubwa katika falme yao na vita vingi anakwenda kupambana na kuleta ushindi kwao. Leo hii mfalme na watu wote kwa ujumla walikuwa wakimpokea kwa heshima shujaa wao Prince Fabius baada ya kutoka katika mapambano mazito na kurudi nyumbani na ushindi mzito na mnene kabisa. Prince Fabius anafika na kumsalimu baba yake, kisha anatoa kichwa cha kiumbe aliyepambana naye kufa kupona na kumshinda. Watu ni fulu kushangilia tu, utukuzwe mkuu, utukuzwe shujaa wetu, ukifa usioze, uishi miaka mingi. Sio hilo tu, katika mapambano yake alifanikiwa kumwokoa bidada mmoja mrembo aitwaye Belladonna, ikiwa ni embe dodo ambalo hajatunguliwa mtini, yani bado bikra kabisa. Bila kuchelewa, Prince Fabius anamtambulisha kwa baba yake na kutangaza kabisa kumuoa Miss Belladonna. Siku ya harusi inafika na ndoa inafanikiwa kufungwa, ila mambo yanakuja kuharibika, na hii ni baada ya kuingia kubwa la maadui, gwiji la wachawi Razar akiwa na timu yake ya vikongo watatu, wanakuja kumchukua bidada Belladonna ili wakamtumia kama kafara za kumleta Dragon duniani. Wanakiwasha sio poa, fulu vimbola na kuondoka na binti huyo. Baada ya mashambulizi hayo mazito, mfalme wa Mon Kingdom anatoa tamko la mashujaa wote kujiandaa vilivyo, wakiwemo na watoto wake wawili, ili kwenda kumkomboa bidada Belladonna ambaye ni mke rasmi wa Prince Fabius. Timu inajiweka vizuri kabisa na kuianza safari. Wakiwa njiani, baadhi ya makamanda wanakuwa Yuda na kuwageuka watoto wa mfalme kwa kuhitaji kuwaua, kwani nao wapo chini ya mchawi Razar. Ila kwa bahati nzuri, maprinsi hao wawili wakiwa na kijakazi wao wanafanikiwa kutoroka na kujikomboa kwenye mtego huo. Ikiwa imebaki ni timu ya mtu tatu, wakiwa njiani katika safari yao, kwa bahati mbaya wanakamatwa na kabila moja hivi ambalo watu wake wamepinda hatari, wanafurahi kuona damu ikimwagika. Mfalme wao alijulikana kama King Matiti. Ma what? Mfalme huyu huwa anaendesha mapambano ya ulingo kwa mateka wote anaowakamata ni lazima wapambane kwenye uwanja huo wa kifo. Mfalme huyu ana chungu chake hicho cha ajabu hatari sana, ambapo akiingiza mkono linaibuka joka kubwa kwenye uwanja wa mapambano lenye vichwa vingi na kuanza kumeza wapambanaji wote. Ukisikia utamu wa movie hii unaanzia hapa, na hakuna aliyewahi kuingia kwenye uwanja huo wa kifo na akatoka salama. Mimi ngoja niishie hapa, nimekudokeza kwa ufupi movie inahusiana na nini. Swali ni je, mapinsi hao watafanikiwa kukamilisha misheni yao na kurudi nyumbani salama? Mengi na mengi ni kusihi uitafute movie hii. Unaweza ukaadi kwenye playlist yako ya wiki hii na ukapata kuenjoy. Ni bonge moja la movie, yani ni movie ambayo imejitosheleza kila idara. Angalizo, najua watu tunapenda burudani, ila movie hii ningeshauri watizame watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, kwani kuna baadhi ya maudhui ya kiutu uzima. Kwa wale wakali wa movie, mzigo huo hapo. Tukutane chini kwenye comment, utuambie jina gani la movie na utakuwa umetisha kinoma noma. Endapo itashindikana, mimi nitalisema jina la movie hiyo. Niwatakie wakati mwema, ni mimi wako Mr. Movie. Bye bye.